Jamaa huyo mjini Kitale alivutia umati mkubwa wa watu alipoanza kuvila vidole vyake, hali iliyowalazimu wenyeji kumfunga mikono kwa kamba,
Atakuma leftiwe.
Labda wakidhani amepagawa. Lakini jamaa huyu aliyekuwa amevalia nadhifu tu aligeukia kula nyasi.
Alikuwa anachukula.
Kitendo kama hiki kinahusika na ushirikina. Labda huyu mtu ashaiba huko Uganda, sasa amekuja mafichoni. Ushirikina pia imemfuata.
Licha ya kukatazwa kula nyasi, aliendelea kufanya kile ambacho kwa wakati huu alikijua: kula nyasi.
Anakula nyasi na anakula mwili.
Polisi walifika hapa pia baada ya kuarifiwa na wakazi yaliyokuwa yakijiri.
Kuna dunia hii watu wanaweza kufanya ushirikina, lakini mimi ninaonya wananchi wanaohusiana na mambo na ushirikina, waache ushirikina, warudie Mungu.
Umefunga mkono huko.
Baadaye polisi walimpeleka jamaa huyu mla vidole na nyasi katika hospitali moja mjini humo kupokea matibabu. Chris Oyier, QTV.